Shumi, leta, shumi, leta, shumi, leta, shumi, leta.
Salama kaka, karibu.
Ndio mshirika.
Ndio.
Na mshirika. Na mshirika.
Abe.
Natakiwa kituoni.
Mimi
Ndio.
nimefanya nini tena?
Twende, unajua huko huko.
Afande,
Ndio afande.
huyo ndio mama wa jana?
Ndio. Ndio mama anajihusisha na mambo ya ushirikina.
Aha. Sweke ndani.
Ah, Songolo.
Na mjomba, karibu.
Habari za hapa?
Ah, salama mjomba, karibu.
Asante. Ah, kaa tu, mimi nitakaa tu hata hapa.
Karibu bwana.
Haya, haina shida mjomba. Ehe. Vipi mjomba?
Ah, safi.
Vipi dadangu maendeleo yake? Anaendeleaje? Na yuko ndani nini? Au amezidiwa?
Yaani bora tangezidiwa mjomba.
Mbona sikuelewi Songolo?
Yaani mjomba, wakati umetuacha pale, imepita lisali moja tu. Kuna jamaa akaja. Ametukuta pale tumepumzika. Akaniuliza, "Wewe ndo mama mshirika?" Nikamwambia ndio. Akamwita mama mshirika. Akamwambia anamhitaji kituoni.
Anahitajika kituoni.
Ndio.
Ikawaje?
Ah, mimi sikuwa na kusema, kabidi niangalie tu inakuwaje. Maana jamaa kaja kwa jazba kweli. Yaani nilichohisi tu nikajua jamaa ni askari.
Je, alishakuonesha kitambulisho ukamtambua kwamba askari au alikuja na mjumbe?
Na hajanionyesha. Ila
Sasa mjomba Songolo. Sasa yani wewe mimi nakuamini mjomba wangu. Sasa kama kachukuliwa na majambazi,
Ah, yaani kwa muonekano ule jamaa anaonekana kabisa ni askari.
muonekano wake ni askari.
Ni askari kabisa.
Sasa kama askari kamchukua kwa kosa gani?
Na hapo mjomba ndo sijajua sasa kwa kosa gani.
Je, hapa kituo alichompeleka ni kipi?
Ah, kituo hapa ni kimoja tu hapo bondeni hapo nakifahamu.
Sasa fanya kitu kimoja mjomba Songolo.
Ndio.
Twende tukamfuatilie, maana inawezekana kukawa na matatizo. Au inawezekana kumbe hajaenda kituoni, wamekuja wamemchukua wauni.
Kwa sababu wewe hujaona kamjumbe, hujaona la kuonesha kitambulisho, wewe tu unaishi kwa kuhisia kwamba yule ni askari. Inawezekana ikawa sio askari. Sasa mimi naona mjomba, wewe twende.
Ah, sasa mjomba sikiliza. Kwa muda huu naona muda umeenda, tutaweza kufika kule. Ni mbali sana. Tungefanya tu kesho asubuhi.
Kwa nini mjomba tusiende saizi?
Ah, kwa sababu sasa mbali sana mjomba, hatuwezi kufika sasa hivi.
Mimi naona kama saizi jua bado.
Bora tulale kesho asubuhi tuamkie kule.
Sawa mjomba. Na maana hili kwanza lazima kesho tupitie kwenye hivi vyombo husika, na maana kwa sijui kwa mabalozi sijui kwa nani, alafu ndo twende.
Ndio.
Sawa basi, tunani kesho asubuhi tujiimu sasa mjomba.
Na hamna shida mjomba.
Au sio mjomba? Sawa, mimi ngoja niingie ndani nijipumzishe.
Ah, sawa, mimi nipo hapo bwana.
Haya mjomba.
Haya.
Hii ni hatari kweli kweli mjomba.
Nyinyi mnaenda wapi huko?
Tunaenda ofisini, tuna shida na masuala ya ofisi.
Kwa hata kama mna shida na ofisi ndio mnapita kama chooni hapa, si ndio? Hebu njoo kwanza. Mnapokuja kwenye ofisi za watu lazima muwe wastaarabu. Sio mnaingia ingia kama chooni.
Hapana, naomba tusamehe.
Mna shida gani?
Sisi tumekuja na shida, dadangu jana kakamatwa, kwa hiyo nimekuja kumuona.
Kwa hata kama dadako amekamatwa ndio mnapita kama chooni.
Hapana, na ndio maana mara kwanza tumeomba msamaha.
Hebu subirini kwanza.
Sawa.
Kuja kwenye ofisi za watu tu. Unaona chooni hapa nini? Jambo afande.
Vipi afande? Wale wana shida gani?
Wale wamekuja na mashida yao walokamatwa jana hapo na afande Toro Baruku.
Baruku. Hebu njoo hapa. Afande, naweza lile swala la jana naomba uende ukalifuatilie na hakikisha limekaa vizuri. Ikibidi unaweza kufungua faili. Wewe ni nani?
Kwa jina naitwa Kidodose. Nimekuja kwa ajili ya kumfuatilia dadangu amekamatwa jana.
Huyu nani nani?
Ah, mimi naitwa Songolo, ni jirani wa mama mshirika.
Nyinyi ndio mmekuja dhamana kwa ajili ya yule mama aliyekamatwa kwa ajili ya mambo ya ushirikina?
Ah, mimi hilo sijui. Ila jana dadangu amekamatwa, jina lake Binti Kibuna au alimaarufu anamwita Mama Mshirika.
Ndiyo, ni yule mshirikina. Sio amekamatwa kwa mambo ya uchawi? Anapiga ramli chonganishi, si ndio yeye? Si ndio yule alikamatwa na Afande Mbaruku?
Ndio huyo huyo.
Yule ni mshirikina. Si anafanya ramli chonganishi yule. Unajua madhara ya ramli chonganishi ni makubwa sana. Yanapelekea mchafuko katika jamii. Watu wengi sana wanauawa. Hebu angalia kwa mfano kama mtu anaambiwa bwana fulani mama yako au mwanao amerogwa na mtu fulani, afu anatajwa kwa jina. Nini kinachotokea? Watu wanauana. Na mara nyingi sana tunasikia kesi za namna hiyo. Mtu unakuta ameuawa. Ukifuatilia unakuta kwamba masuala ya kishirikina, mambo ya ramli chonganishi. Sasa nyinyi mmekuja hapa, lengo kubwa ni nini?
Lengo kubwa afande bwana, tumekuja kumchukulia zamana. Mimi yule ni dadangu.
Dhamana?
Ndio.
Dhamana haiwezekani. Kwa mambo kama haya, hii tunaibadili na kwenda mpaka kufikia tu kwamba ni kesi ya mauaji. Sababu ramli chonganishi pia inaenda kwenye kesi ya mauaji. Na vinginevyo kama mkibahatika kupata dhamana, mambo yake makubwa yanakuwa ni hayo mawili. La tatu labda ni kupelekwa mahakamani. Jambo la kwanza, ili uweze kuweza kumchukulia dhamana ili awe huru huyo dada yako, ni lazima uwe na mali isiyohamishika. Unajua maana ya mali isiyohamishika? Mali isiyohamishika ni kama vile nyumba. Sio unakuja na kapikipiki bodaboda, hapana. Ni nyumba. Na sio nyumba tu kajumba, ni nyumba ya thamani.
Ambapo hata kama unaamua kukimbia zako, ile mali inaweza kuwepo. Lakini jambo lingine la pili kubwa, ni lazima toe fedha taslim shilingi milioni 10.
Milioni 10?
Ndio, na kama mko tayari, dhamana iko wazi.
Kwa kesi gani ndugu yangu hadi ifike milioni 10 mkuu?
Unadharau kesi, unasema kwa kesi gani? Unataka niwasoke rumande?
Ah, samahani bwana.
Hapana. Habari ya milioni 10?
Jambo la mauaji unasema kwa kesi. Sasa nisikilizeni. Kama nayo pesa taslim shilingi milioni 10, dhamana iko wazi na dada yenu mnaweza mkaondoka naye. Lakini kama pia mna mali sio ameshika kama nyumba, yote ni sawa. Je, mko tayari kwa hivi vyote viwili?
Ah, tuna uwezo navyo.
Basi kama mna uwezo nendeni.
10 kwa kesi gani jamani?
Nendeni. Nendeni. Nendeni.
Ndugu yangu sasa kwani huyu ndio kafande mkuu hapa?
Ah, unaona kitambi hicho, inaweza ndo afande mkuu.
Hamna mwingine.
Kama ushasikia tushafukuzwa, bidi tuondoke zetu, tutaenda kuongelea nyumbani hapa. Kuta mengine hapa, tuondoke.
Haya hapa bwana mjomba. Maana tumetembea sana.
Sana sana mjomba. Naam mjomba.
Mjomba, mimi kuna mambo mawili yananichanganya. Swala la kwanza la dadangu ili kupelekwa kituoni. Hili swala linanichanganya kabisa, na nikifikiria kule aliponituma, majibu nilopata kule kwamba anahitajika naye mwenyewe niende naye kule, basi mjomba, hapa mimi nimevurugikiwa kabisa.
Ila mjomba, si una mganga wako. Kwa nini usiende labda kuongea naye, labda anaweza kukusaidia? Maana unajua waganga huwa wanakuwa na dawa sana. Anaweza kukupa hata dawa ya kuongea, ukifika tu kule kwa maafande ukiongea nao tu wanakuelewa.
Mjomba, hilo unalolisema ni la kweli, lakini mimi na sasa hivi na masuala ya uganga sipo kabisa, yaani nimeacha kabisa, kwa sababu tangu dada limkute tatizo lile la kupotea mjomba, nimekwenda kwa waganga, tumezunguka, lakini hakuna chochote mpaka leo sijamuona mjomba.
Ah, basi.
Na nagombana sana na mke wangu kuhusu masuala hayo, hataki kabisa, na mimi nimejivua kabisa na masuala hayo. Nadhani hapa sijui, tungoje tu tumfuatilie fuatilie hivyo hivyo, maana kule si kila siku unahitajika uende, inawezekana wakamwachia. Au wewe unasemaje mjomba?
Ah, ni sawa mjomba, basi tusubirie tu hadi mahakamani, inaweza rahisi kumtoa. Maana kama unakumbuka afande mkuu alisema lile swala lake halina dhamana kabisa.
Ndicho hicho kinanipa mawazo, na alisema kama ipatikane dhamana anataka mihela kibao milioni 10, tunaitoa wapi?
Ah, sio kweli mjomba.
Na nyumba isiyohamishika, nyumba nzuri, nyumba yenyewe tunayokaa ndo vile. Mimi nadhani mjomba, tusubirie subirie tu ya Mungu, basi inawezekana akaja akaachiwa.
Ni sawa, kama Mungu amepanga kutoka atatoka tu, sisi tunasubira tu mjomba.
Sawa. Ila mjomba, mimi wewe unapokaa sipajui. Sasa na huu muda mzuri nahitaji unipeleke kwako nikujue.
Ah, sawa, usijali mjomba, tuondoke basi tukapajue.
Haya, haina shida mjomba. Ni huko au huko?
Ah, ni huku mjomba.
Ni huko eh? Sawa, twende. Sio mbali sana.
Sio mbali sana, jirani tu na dada yako.
Kaka vipi?
Salama kwema isi.
Eh bwana.
Kwema kwema.
Karibu mjomba.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Haya, hapa ndo nyumbani bwana.
Hapa ndo nyumbani kwako?
Eh, hapa kwangu.
Aka jumba kako kazuri sana, umepanga sehemu nzuri.
Eh bwana, karibu bwana.
Haya.
Eh, siku nyingine hata kama leo kumefungwa unaweza kaja ukalala hapa.
Kabisa mjomba. Ne, kama dada yupo au katakuwa kuna nani, mimi nitakuja kupumzika tu hapa.
Basi karibu bwana.
Haya, mimi bwana mjomba sikai.
Eh.
Kwa sababu hapa na njia hapa nazijua, mimi ngoja nielekee nikapumzike kwanza.
Sasa mimi sikusindikizi bwana.
Haya bwana, haina shida.
Ah, tutaonana bwana.
Haya, baadaye mjomba.
Ah, mjomba.
Haya haya. Halo mke wangu, habari za huko?
Habari za huku mbaya. Hivi mume wangu, unanichukuliaje mimi? Umeondoka tu, umeamua kuondoka, yani umeondoka, yani ulivyoamua ndo umeamua, si ndo maana yake?
Sasa mke wangu, mbona unaanza kunilaumu wakati unajua kabisa mimi nimekuja kwa dada huku?
Lakini unakumbuka tulikubaliana, si tulikubaliana tunaenda wote mjini au?
Mke wangu, kweli nilitaka tuje wote, lakini wewe si ulisema kwamba umepatwa na matatizo unakwenda kule kwenu. Sasa lawama za nini mke wangu?
Kwa hiyo wewe yani ulivyoondoka hapa mimi hujaniacha chochote, nile mawe au?
Alafu wewe mke wangu, kwa nini tukianza kugombana unakimbilia kwenye masuala ya kula?
Ah, kwa hiyo kula sio jambo la muhimu. Sasa nisikilize. Kwanza uko wapi sasa hivi?
Mke wangu, na wewe bwana naye unaniuliza niko wapi wakati unajua mimi nipo kwa dada huku?
Sasa nisikilize hapa, tusikilizane kabisa. Mimi maisha haya nimeshindwa. Umenielewa eh? Maisha ya kunichukulia unavyoweza kunichukulia wewe nimeshindwa. Ninachotaka ukirudi hapa ukitia maguu hapa nyumbani, nataka talaka yangu niondoke kwetu.
Wewe sema tu unanifanyia visa, sio kuachana wala nini. Halo. Halo. Huyu mwanamke ananichanganya.
Ujue mdogo jue.
Oa, sikia. Weka hapa chini kwanza. Weka chini hapo.
Wali. Oa, tia. Pelekaje kama wali.
Sema hapa dharau tumpelekee hata kwa pale bwana.
Oa, pale.
Pale. Una mtamani. Huyo mbovu. Mbovu.
Naam.
Basi bye. Nitakuja kukuona baadaye.
Ah, sawa, asante sana.
Sawa.
Karibu.